Ayo TV na millardayo.com. Unakumbuka miongoni mwa habari kubwa kwa sasa ni kile ambacho msanii Zuchu amekiandika akitoa malalamiko na ameweka ni barua ya wazi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amemtagi Diamond akimuita bosi wake. Wanafahamu Zuchu na Diamond pia ni wapenzi, imewahi kuthibitika hiyo mara kadhaa, lakini safari hii ameandika kiofisi zaidi akilenga kufikisha ujumbe kwa Diamond kama bosi wa Wasafi Media ya kwamba kipindi cha Mashamsham kimekuwa kikimshambulia na kumfanyia ukatili ambao unamwathiri kimwili na kiakili kutokana na aina ya maudhui ambayo amekuwa wakitangaza. Anasema kwake yeye anaona kama inakuwa na ubagadha utu wake, na ameandika ujumbe mrefu kabisa. Sasa muda mfupi baada ya ujumbe wa Zuchu, miongoni mwa wasanii ambao wa na sasa muda mfupi baada ya ujumbe huo wa msanii Zuchu, miongoni mwa watangazaji wa kipindi cha Mashamsham Juma Lokole ametoa kauli ambayo inaashiria kwamba ameona ujumbe wa Zuchu na ameamua kutoa kauli kama hivi ifuatavyo, na nukuu, anasema: wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuaga vipenzi vyangu, anaweka emoji za kulia, akasema inshallah kesho tukutane saa 5 mpaka saa 8 mchana. Mwisho wa kumnukuu Juma. Ni kitu ambacho kimezua mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja akizungumza la kwake, wengine wakisema inawezekana Juma ameweka hiyo kama kiki, au huenda tu anatikisa kiberiti, lakini wengine wanasema inawezekana ni kweli ya kwamba kile ambacho Zuchu amekisema kimemgusa kiasi cha kufikia kusema kuchukua hatua hiyo. Mimi ni Bakari Chijumba.